Mtoto umetulia, unanipa shida. Yaani sipokuona tu mimi moyo unanidunda kweli.
Nyakwe.
Jamani, baby wangu, jamani, baby wangu.
Mume wangu una vituko.
Hey. Hey. Kweli haki ya Mungu. Bwana mdogo, naona unapata la duniani. Naomba tupishe tupite. Twende zetu. Subiri kwanza, maana huyu anaonekana huyu ana shari huyu. Huyu shari shari. Bwana mdogo, Tanzania ni tunaweza tukasema love and peace, peace and love. Amani na upendo. Tunaomba tupishe. Hey, baba. Panga ni noma. Panga linaua. Masuala kutishiana amani kuhusu panga. We, msije kuvuta sigara siku hii. Baba. Bwana mdogo anataka nini?
Tulia.
Kuhusu nini? Usinitulize kipi? Wewe vipi wewe? What is this? Nini?
Utakonongea mara ngapi?
Kwani kuna nini?
Ingia mfukoni hapo.
Nishakuachiana hivi. Bali kushika huko. Tupishe sasa. Tushakupa simu tayari. Kataka simu tumeshampa, tatizo liko wapi?
Tuachie tupite basi.
Unajifanya ngangali huyo huyo. Nini? Unachunguliaje?
Huyu nani? Huyu nani yako?
Si mke wangu.
Mke wako au sio?
Yaani mke wangu kabisa wa ndoa.
Sasa sikia, mimi sitaki dhambi za kutembea na wake za watu. Twende.
Wewe nende wapi?
Tangulia twende.
Wewe uwe na adabu basi.
Huyu nani yako? Kwa mara ya mwisho.
Dadangu mtoto wa mwisho kabisa kuzaliwa, dadangu. Dadangu wa mwisho kabisa kuzaliwa.
Dada yako au sio? Basi umesalimika. Pona pona yako.
Wewe mume wangu unanisaliti.
Oa twende.
Mume wangu.
Wewe dadangu wewe.
Twende, tangulia twende.
Wewe msela. Bwana mke wangu huyo.
Mume wangu.
Afu wewe, wewe.
Njoo
Niokoe.
Nitakufanya bucha, nitakuchanja chanja.
niokoe mume wangu.
Nenda huko.
Mume wangu.
Sasa nampeleka wapi? Oya muuni wangu wewe. Mke wangu bana huyo, what is this? Unampeleka wapi sasa? Guest house. Vyumba vipo. Hey. Kumbe ingia guest. Hey. Kumbe ameingia guest. Na vyumba vipo. Mama yangu. Na ule muhuni ninapomjua muhuni anasimamia vidole. Hey, mbona akitoka huko mjamzito? Ai! Waoni sio watu. Haina shida. Mimi namwachia Mungu, no problem. Mama nani? Mama nani? Mama nani? Samahani kidogo mama nani?
Moi?
Zugushi. Mama nani? Eti mama nani? Haya, habari yako?
Comment ça va?
Hapa nimebaba. Nakusalimia tu mama. Kwanza nikupe hongera zako. Umependeza? Umependeza yani. Hii.
Tu vois quoi, papa? Hein? Pourquoi tu parles comme ça?
Mama yangu.
Messi, pourquoi tu parles beaucoup comme ça? Hein?
Oho.
Oh oh. Dis-moi, je ne peux pas te comprendre. Olobi nini?
Papa mimi upate wapi wewe? Mimi maskini tu wa kawaida, upapani upate wapi? Nisikize kwa makini. Labda mimi nizungumze vitu vya ukweli tu. Sitaki nizunguke zunguke nianze uongo uongo ili nipate dhambi kwa Mwenyezi Mungu.
Nazoyoka yo te, papa. Nyonso wana ozoloba nga nazoyoka te. Nazoyoka yo te. Oreprendre? Oreprendre te?
Maranganga ndi.
Ah.
So olekisa ngai pamba, tika nga libere nga nakende ko.
Basi ameisha. Mimi bwana nasema ukweli wangu, nakupenda yani mpaka moyo unadunda nje ya t-shirt. Mtoto umetulia, mtoto umefungasha, na mimi ndo ugonjwa wangu. Uko vizuri. Twende nyumbani ukapaone. Japo mimi maskini, lakini moyo wangu umekupenda.
Otelemisi nga poni. Nazoka yo te, mais il faut libere nga nakende, ça va? Mais tika kotungisa nga kwa.
Nimezoa yote nini sasa? Nilichozoa mimi yote, nimetoa yote, nimetoa yote. Mimi chochote kitu nilichokwambia mimi nakupenda. I love you, nimezoa yote, nimetoa yote vipi? Nakupenda lakini.
Nga nayoki yo te papa. Yo nazoleka mpo otelemisi nga koma olobela nga balangue moko na comprendre te. Hein? Nazoyoka yo te papa. Mi tosako.
Nazungumza nani?
Ah, tika kotungisa nga, olekisela nga pamba, tika kotungisa nga papa, kola. Ah.
Mama yangu. We mama, jamani, we mama nani? Mama yangu. We vipi nimezoa yote nini sasa na wewe? Mimi nimekosea kuongea, nimezoa yote. Ila kwa kweli nimekosa la duniani hivi bila sababu. Nimezoa yote. Hata kwa mkongomani huyu. Namfuatilia mwisho mwanzo, mwanzo mwisho. Mwisho mwanzo, mwanzo mwisho. Lazima nijue namna yake iko wapi. Siwezi kumwacha. Mtoto kafungasha kama zigo la mwizi. Ya Mungu. We mama nani? Yaani haja ndogo tu hivi unabebwa mgongoni. Je, haja kubwa? Mbona la duniani?
Tika kwanza mlango.
Tunabebwa. Kulala duniani bwana kwa raha zako na shida gani? So mnakaa kama zindiko. Ya Mungu. Mtoto laini kwa raha zangu nanenepa tu. Haja ndogo napata, haja kubwa napata. Mtoto katulia ya Mungu.
Oh no.
Na kitambi kangu kwa baki kinyozi.
Kubwa zima. Wala zangu naye zangu. Wenzako wanagaramia.
Niachana na mimi wewe bwege nini?
Na kufuatafuata au sio? Wanagaramia wenzio.
Inakuhusu?
Uone mimacho. Utakuja kufa, wanagaramia wenzio. Wewe unajua lipa nani kodi hapo?
Wewe sema unanionea donge, nimepata mtoto wa nguvu kwa raha zangu na jivinjari. Wewe una sura mbaya kama kalio beberu bwege wewe. Mimi handsome boy.
Wewe ujioni. Una uwensamu gani?
Nini?
Una uwensamu gani?
Mimi bonge la handsome wewe. Wewe mweu nini?
Kwa midevu au?
Ndevu, mwanamume ndevu. Kama una ndevu wewe sanamu tu. Mwanamume ndevu. Kama una ndevu wewe sanamu.
Hizo ndevu uchafu.
Wewe achana mimi sawa?
Wenzio wanalipa kodi na pewa mapenzi wanaume, ingawa manoti. Utakukuta jela atakukuta.
No, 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 no.
Shauri yako.
Nitakukuta. Mimi napata raha mara mbili kwa raha zangu.
Wewe unalipa kodi unalala tuongo. Ulala duniani.
Nani hilo linanionea donge hilo. Najifanya sharobano limevaa kamati ya chini. Akiingia siafu huko kazi unayo. Ati nimevaa kamati ya chini, atakula samsingi zote bila sababu.
Samsingi.
Bwege nini?
Unaona kwa hiyo mibwanga yako wewe unaharibu vitambaro unaona umevaa nguo. Kwanza wewe mwenyewe mnafanana kifua.
We koma wewe.
Mnafanana wote.
Bwege nini?
Wewe mwenyewe.
Linanionea donge.
Utakuja kufa. Bila kuchana ukweli utakuja kufa.
Utakufa wewe.
Wanagharamikia wenzio.
Na kiafa chako kina mgogoro hiko.
Na mgogoro cheki mwili huo. Utaangalia na mtambi huo utafikiri mimba.
Baby. Baby, kuna fala linanisumbua sumbua huku baby.
Abe.
Kuna ile fala linanisumbua sumbua kweli huku.
Hebu wewe kaka jiheshimu nakwambia, sawa? Usinifuatilie, kila mtu anapanga hapa kwa maisha yako, usinifuatilie tena nakwambia koma wewe. Ya, unasikia? Eh? Kila mtu hapa mpangaji, yani fuatilia maisha yako, usinifuatilie wewe nakwambia tena.
Ndio maana
Naona ushamtia mimba wewe.
Toka zako baby,
mimba.
Unaona tumbo la ushamtia mimba.
njoo.
Naona ushamtia mimba, ona tumbo hilo.
Na kazi unayo.
Toka zako huko wewe bwege wewe.
Achana na sisi.
Ushatiwa mimba, cheki tumbo hilo.
Kifurugobe.
Ushatiwa mimba.
Una lolote.
Njoo baby, achana naye.
Wanagharamikia wenzio.
Kapige samsingi chooni, nitakununulia
Na kwa
Njoo.
sabuni.
si umeolewa mimba tayari hiyo.
Kaolewa babako.
Wanalipa kodi wenzio ng'ong'o la duniani.
Kaolewa babako.
Mimba tayari hiyo.
Achana na mimi.
Subiri tulee sasa.
Alafu mambo kifarafara mimi sipendi.
Njoo, njoo tuende mwanangu.
Mimba tayari.
Nitakupasua.
Ale.
Nyenyenyenyenye.
Mimba hiyo.
Wewe mbakaji nini? Ndo kununulia sabuni ndo kapige vibration chooni bwegi we. Mwana sura mbaya kama samsingi ya bebe atakutaka nani? Unaniangalia.
Hata Kiingereza chenyewe ujue eti vibration. Na bado ninalelewa.
Kiingereza sijui mimi napiga kimambo wewe bwege, napiga kimambo.
Kimombo wapi?
Wauze je mimi natakwambia napiga kimambo. Okay, I would like to know where have you been, my friend?
I don't know, ask me question like that. Ndio limekaa kimya mshavuka paka la Muhimbili bwege. Una lolote. Mimi darasa la mkoloni.
Kwenda huko. Naongea Kizaramo eti Kiingereza muone.
Utolewa. Utaama humu.
Kama wewe ambao unalelewa.
Baba mwenye nyumba anatembea na mke wangu. Sasa mimi napita hivi nasikia mikopo. Sisi tutapata wapi mikopo? Nikisema wale kina dada wale wanatafuta mikopo. Jamani, ni kweli mnatafuta mikopo?
Ndio.
Kabisa.
Ya, poleni sana. Kuto kujua tu jamani. Naona mmezunguka sana eh?
Sana.
Kusema kweli tumezunguka. Yaani tumehangaika sana na ile jua kali.
Sana
Jamani, poleni sana haki ya Mungu. Warembo hamtakiwi mzunguke sana na vumbi hili. Mnalitesa kweli. Basi kutokujua jamani, mimi mikopo mbili ninayo.
Da, utakuwa umetusaidia.
Nina mikopo kama yote. Kila aina ya mikopo. Mikopo midogo, mikopo mikubwa, yote ninayo. Kutokujua tu.
Naomba tusaidie basi.
Basi haina shida. Twendeni. Twendeni nyumbani.
Sasa subiri kwanza, kuna hii nini wanaita, tulitaka tujue jinsi ya kulipa hii nini riba.
Riba zake.
Kuhusu masuala malipo mimi sina shida malipo bwana. Nyewe twendeni kwanza mkaione mikopo jinsi ilivyo nilivyopangilia mikopo yenyewe kuanzia 1 2 3 tunafanyaje?
Ndio.
Mimi mtu mwema bwana. Hata mkitaka kuondoka nayo mikopo yote mwende nayo, hata mkakaa naye mwezi mzima hata msiponirudishia mikopo ya kwenu tu. Twendeni.
Sawa.
Jamani, watoto mmeteseka kutafuta mikopo.
Sana.
Mnazunguka kweli mikopo muda wote mnatafuta mikopo jamani, mikopo. Mna mikopo kama yote. Hivi nyinyi hamna mikopo nyinyi?
Tusaidie basi. Hatuna.
Ila kwa kweli. Mnahangaika tu mnaenda Simanzese, Tandale, Gongo la Mboto. Haya sasa. Jamani. Si mko mnataka mikopo?
Ndio.
Mikopo, tumehangaika. Mikopo, Tandale, Manzese. Yaani mmehangaika kweli haki ya Mungu, watoto wazuri mmehangaika, mmepata tabu na jua hili jamani. Tandale, kutafuta mikopo, si Manzese, Gongo la Mboto, mikopo. Jamani. Kutokujua mimi nina mikopo kama nilivyosema kama yote. Ona kazi hiyo. Mikopo kila aina ya mikopo, kuna mikopo mirefu refu, kuna mikopo ya duara, kuna mikopo mingine imetoboka. Mtaangalia kama mnataka mikopo iliyotoboka, haya. Kama mnataka mikopo si ile ya duara. Poleni kwa kuhangaika kutafuta mikopo. Mimi ndo mzee wa mikopo. Najulikana nchi nzima, baba wa mikopo.
Baba, sisi hatujamaanisha mikopo hii, tunamaanisha mikopo ya pesa, kwamba tuna uwezo tukapewa pesa kama ni 500,000, milioni, tukalipa kidogo kidogo, sio mikopo hii ya maji.
Mama mwanangu. Hii. Ha?
Yaani kututoa kote kule mbali kutuleta hapo unatuonyesha machupa.
Sasa si mmetaka mikopo?
Pesa ndio tunahitaji.
Basi mngefafanua basi. Sasa nyinyi mmesema mikopo.
Kwa hiyo hii ndio mikopo yenyewe hii.
Nyinyi mnayo? Anyo mikopo nyinyi mnayo? Anendeni zenu.
Yaani bora ungetuambia huko huko, sio unatuzungusha zungusha.
Ah, kwendeni huko mnaifanya warembo mikopo.
Hebu toka huko.
Warembo na mnakota mikopo. Mtapewa mikopo mingine mirefu mirefu, mikopo ya maji maji. Wewe Susu. Susu. Sasa mbona unanikimbia kia Mungu Susu? Mbona unanitesa lakini jamani Susu? Eh? Mbona hutaki kunielewa lakini Susu?
Tatizo unasumbua, hii mida ni ya mume wangu kuingia jamani. Mbona unanisumbua Kingwendu?
Na wewe mbona unanisumbua lakini Susu, unasumbua moyo wangu. Mimi nishakwambia nakupenda. Mume kitu gani bwana? Eh?
Naomba basi ondoke kwa sababu saa hizi atatukuta alafu ni mkorofi wewe, mwanajeshi wewe.
Mwanajeshi kitu gani bwana, mwanajeshi nini bwana, mwanajeshi? Mimi mwenyewe mwanajeshi. Mimi mwenyewe mjeda.
Kwa hiyo akija hapo nadhani utakaa.
Nimuogope mwanajeshi? Mbele ya penzi na kumaindi Susu bwana, acha basi ala basi Susu yake Mungu. Nisikilie Susu yake Susu.
Mimi nimeshakwambia sikutaki lakini Kingwendu.
Utaniua.
Saa hizi akikukuta mume wangu itakuwa matatizo.
Utato kipotabo Susu. Eh?
Tatizo wewe unanizingua Kingwendu.
Sasa nazingua nini Susu jamani?
Naomba uondoke basi, mume wangu atakaribia muda si mrefu.
Ah, mume wako kitu gani bwana na wewe bwana, kwenye mapenzi bwana, mume wako kitu gani Susu bwana, mimi I love you bwana Susu na wewe bwana Susu.
Wewe unadhani utamweza?
Ah, eh?
Wewe unadhani akitokea hapo utafanyaje? Na mazoezi wewe una hicho. Utamweza na hicho kitambi chako?
We nina mazoezi.
Kushinda ubwege wako. Wewe niko vizuri.
Hebu nionyeshe kidogo.
Niko vizuri no. Yaani niko fresh kweli kweli. Acha masiara basi Susu, basi Susu, nifikirie basi Susu. Unanifanyaje fanyaje Susu wangu? Achana na mwanajeshi bwana, mwanajeshi kitu gani mimi nampa la duniani. Oh no. Hakuna cha mwanajeshi wala something ya mwanajeshi.
Hebu nenda basi Kingwendu. Huu ndio muda wa mume wangu kuingia.
Unaniambia niondoke niondoke tu, Susheni iko wapi Susu bwana? Hebu nichumu kidogo Susu basi.
Hebu nenda kwanza. Hii ndio mida yake, asije akanikuta niko na wewe da. Ataleta matatizo makubwa sana.
Ila kwa kweli. Susu.
Be.
Sasa mimi acha niende.
Jali.
Susu utaniua mie Susu. Afu namshangaa mwanajeshi anapata mtoto mtamu kama hivi, mtoto mzuri wa hivi kweli, mtoto kipotabu Susu. Afu naonekana Susu unajua mapenzi Susu. Susu akiamua ila kaka nenda kwa mapenzi ya ukweli Susu, hata mwanajeshi wako bwege yani. Kwanza linakupiga kwata mara kwa mara, likitoka kule limechoka, likiingia kidogo kwa zake analala. Mimi nakupa la duniani Susu. Ila kwa kweli. Haya Susu, poa nifikirie. Nampa za chembe. Nampa za chembe. Poa Susu. Hivyo basi, hivyo basi.
Haya, karibu tena.
Usiniache Susu. Susu, I love you. Hey, mwanajeshi naye kawa mtoto mzuri wa hivi, akiamua mtoto amependeza hivi, mtoto ametulia. Ule bwege kweli. Haya.
Okay.
Mungu nitafanikiwa kweli. Haina shida. Nitapiga konde moyo. No problem. Oh no. Mjomba, haki ya Mungu mjomba. Mambo vipi? Haki ya Mungu. Da. Susu sasa ndio hivyo kama nilivyokuambia.
Si unajua kuongea?
Nimeongea kitu gani mjomba? Nilikuwa nakusikia.
Ongea yote uliokuwa unaongea, nimekusikia kila ulichokuwa unakiongea.
Mama yangu, kazi leo ninayo.
Nimekwambia ongea chochote ulichokuwa unakiongea.
Ami nichongea kwamba bwana, nikamwambia bwana shemeji samahani, ule sambo usimtese maisha, naona bwana. Ndio nichongea. Hamna kibaya mjomba. Hamna kibaya. Poa.
Unajua, sikiliza nikwambie.
Hey.
Unacheza na haki ya watu, si ndio?
Hapana, hapana.
Unataka kuharibu ndoa za watu, si ndio?
Kuna maisha kawaida tu. Mimi namheshimu sana shemeji, namheshimu
Ulikuwa unaongea upumbavu na kusikia na unasema unamheshimu. Sasa unajua kinachotokea ni nini? Unajua uchungu wa mke.
sana na ufahamu.
Usione vinaelea, ujue vimeundwa. Wewe unapalatia haki za watu tu.
Aba mimi nilikuwa naomba maji na kusimulia kuhusu historia yako Kabanda.
Sasa nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Kitakachokutokea unakijua? Ukijua?
Mwanajeshi sheria, mwanajeshi tabia gani? Jamani mwanajeshi ananipeleka wapi? Unakiuka sheria mwanajeshi wewe.
Kisa ni uzuri wako mama, unilingie, usiniache mi utaniumiza we. Basho, I love you baby, I love you mama, I love you baby, oh, I love you mama. Basho, I love you baby, I love you mama, I love you baby, we I love you mama. Ah, mbona unazila umesusa tena we vuta subira, yani hivyo.
Kwa meneja wewe unakuwa ndo ile promoter harakati
Unajua nikwambie kitu? Nikwambie kitu? Dogo ana kipaji huyu. Yaani sichukue mzani, dogo ana kipaji cha kuimba.
Umesikia? Wewe ulikuwa wapi siku zote?
Nashangaa.
sasa hivi ndo nimeiva sasa.
Wewe ulikuwa mwanzo ulikuwa unachana.
Hasira. Mwanzo nilikuwa nachana yo yo sana.
Sasa hivi unaimba.
Sasa unajua nikwambie kitu, unaachana na vyuma sasa hivi, kuinua vyuma tunaacha. Sasa hivi mwanangu unaimba. Yaani wewe unaimba.
Sasa sikia, sikia brother. Umesikia brother? Huyu bwana anajua kuimba. Ushasema vizuri na sauti nzuri. Sawa. Namsaidiaje?
Huyu kumsaidia kwake. Huyu lazima tupate watu ambao walikuwa watu wasanii ambao walikuwa wakubwa yani. Sasa wasanii wakubwa kuwapata kwake sasa ndio issue yani. Ile support vocal ni tutapata vipi yani?
Bwana.
Ah.
Nilikuwa nimepumzika kia Mungu, nasikia sauti ya kumtoa nyoka pangoni.
Boss kafika, boss kafika.
Karibu, karibu mzee.
Kweli?
Boss njoo kae boss.
Kwanza nani alikuwa anaimba?
Karibu. Karibu kaa hapa kwanza.
Huyu dogo huyu?
Kaa hapa kwanza. Mzee Kitambi. Bora ulipoingia hapa.
Yaani kweli huyu dogo alikuwa anaimba anaweza huyu dogo.
Yaani brother sikia. Yaani hapa tuko na discuss udogo tunamtoaje? Kwa sababu gani huyu mshikaji wetu maskani? Ushasema vizuri. Na sauti anayo na kuimba anajua. Ushasema brother hapa katoa support, mtafutie msanii ambaye yuko juu ashirikiane naye.
Okay.
Umeona? Mimi nikasema msanii ndio alikuwa tunampatia wapi? Sasa wote brother mkubwa umefika hapa nini leo tulichanganye, tujue tunamsaidiaje mdogo wetu.
Na dogo kipaji anacho ujue yani. Yaani bila ubishi yani kipaji dogo anacho yani.
Yaani ngoja nikwambie. Mimi tangu niko chumbani kule nasikia malalamiko yenu, tumtafute msanii mkubwa afanye featuring na kila kitu.
Eh. Eh.
Nimesikia yote yale.
Eh.
Msipate shida.
Wacha.
Unajua wasanii wakubwa sasa hivi wanataka pesa nyingi sana.
Kweli.
Hii, watu wapiga hela nyingi. Wasanii wangu bwana pua. Wanataka pesa nyingi kishenzi. Huwezi kumshika.
Kwa
Kwanza utamuona kama mavi fulani.
Kweli.
Utamdharau sana. Kwamba mfanyie naye featuring. Wanapenda hela.
ni kweli, ni kweli.
Mtapoteza pesa nyingi sana.
Ni kweli.
Ila mimi nikusaidieni kitu kimoja. Na mimi napenda udogo atoke. Kwa sababu anaweza. Hebu kwanza nipe ladha kidogo kwanza.
Kisa ni uzuri wako mama, unilingie, usiniache mimi utaniumiza.
Uko vizuri. Nipe tano. Uko vizuri. Sasa mimi bwana nina mjomba wangu kabisa toka nitoke. Yaani toka nitoke. Msanii mkubwa sana East Africa na duniani na Tanzania nzima. Huyo ana roho mbaya huyo.
Sikiliza mwanangu. Mwanangu sikiliza, aweza akatutoa huyo mzee.
Yaani huyo ana roho mbaya kabisa, ukimgusia bwana 1 2 3 na nini naambia no problem let.
Tufanye kweli sasa brother atoke mshikaji wako.
Na msanii mkubwa duniani, tunasema duniani East Africa Tanzania nzima wanamtambua.
Nani huyo?
Sometimes kama wanamuhisi vibaya labda jamaa Freemason, lakini sio kweli.
Freemason.
Mjomba anaimba, mjomba anaimba huyo.
Nani huyo sasa?
Watu mimi nataka nikamtie huyo.
Nani huyo?
Nani?
Kwa mjomba wangu.
Nani?
Platinum. Ala. Yaani mjomba mama mmoja baba mmoja dada, mama yake yeye mimi ndo dada yangu. Mama yake ndo mkubwa, mimi ndio mdogo.
Diamond huyu huyu.
Huyu huyu.
Huyu Diamond Platnumz.
Ala.
Simba.
Sasa mimi nazungumzia nani?
Baba lao.
Habari ndio hiyo.
Wasafi.
Ngoja.
Sasa kamkubwa hapo hapo jambo zuri. Ila sasa mbona Diamond Manyema we Mzalamu? Hapo ndogo.
Sasa unajua kitu kimoja, wewe unashindwa kuelewa kitu kimoja. Sawa. Yule mama yake Diamond na mimi tumekutana kwa mama. Umeona kazi hiyo?
Umekutana kwa mama?
Ehe, mama yetu moja, lakini mamake Diamond na babake Manyema na mimi na babangu Mzaramo. Na ndio maana nikakwambia Diamond na mimi toka nitoke ni mjombangu kabisa la duniani. Na ukoo mzima tunaimba, ukoo mzima tunaimba kama tuna akili timamu. Nataka nikutie kule sasa kwa Diamond.
Nyote mnaimba.
Vibaya mno. Dogo natoka hiyo. Tena utakuwa maarufu duniani, utapata mademu bila kutongoza mademu na mademu na kusema hey, wewe unaimba na Diamond wewe kaka eh. Ndio jamani, I love you jamani. Wenzako wanapata shida kutongoza, wanamwaga sera zao zote. Vyama vyote lakini wapi hawafanikiwi, uongo mtupu. Unaona bwana? Mwanangu nitakufaitia sana. Umesikia ndugu zangu? Nitakufaitia sana.
Brother sikia, brother sikia. Unajua sisi tuko serious wengine.
Hata mimi niko serious no.
Cha msingi, ngoja niseme basi, ngoja niseme brother. Mimi nimekuelewa.
Okay.
Umeona bwana? Sisi tunachotaka mdogo sisi afanyeje?
Atoke.
Atoboe.
Atoke. Na
Umeona bwana?
Shida atoke.
atatoboa.
Kama kuna uwezekano Diamond kumfanya mpango bwana atoke, hata Kinga Wasafi kina Zuchu pale kina nani fresh. Sisi tutakushukuru kwa hilo. Lakini kama watuambia akiwezekani, bora mtafute mtu mwingine wa kumsaidia huyu sisi atoke.
Mbona shida iko wapi bwana?
Si umesema mjomba wako yule?
Sana.
Ila sawa.
Yaani mjomba kabisa wa ukweli.
Sawa, mimi nimeelewa. Wewe Diamond si mjomba wako?
Bwana hebu.
Kisa ni uzuri wako wewe, unilingie, usiniache mimi utaniumiza.
Ngoja kwanza. Sasa wewe Diamond hataki watu wa namna hiyo. Uimbaji gani unabana pua?
Si mazoezi.
Mazoezi aina gani bwana wewe? Unatakiwa ujitahidi ugangamane mtoto wa kiume.
Unataka imbeje sasa?
Kama hivi ifuatavyo. Kwa sababu sisi wote uko wetu waimbaji.
Hai. Nyie sio wasanii.
Usione mimi mtu mzima kuja mimi sijui kuimba na sauti ya kumtoa nyoka pangoni.
Mbaje?
Haya.
Diamond anataka uimbe namna hii. Nisikize kwa makini. Nilikupenda mwenyewe kutoka mwako moyoni, vipi unani mwaka mwenzako maji shingoni. Unasema sina mpango nitafute mimi pa kwenda, unasema sina mpango nitafute mimi pa kwenda. Sema baby nimekukosea nini? Nieleze basi na mimi nijue. Nasema na wewe mbona wantazama usoni? Haja imekubana tafadhali nenda chooni. Sasa hiyo hapo hiyo Diamond unampata vizuri sasa. Yes, anaimba. Imba mesa ni una bana poa.
Kama nakuwekea biti hapo.
Ugangamale.
Sema sawa. Kwa hiyo mpango wangu unanifanyia.
Sasa yani usijali sasa muda si mrefu namtafuta mjomba sababu yuko Marekani.
Namba yake una?
Namba zake zipo kwenye diary.
Si unawasiliana naye kila siku?
Haya.
Every day, every day.
Sema sawa.
Every day.
Unajua wewe hapa kaka yetu mkubwa.
Sana.
Na mimi nimemuelewa.
Ndio.
Na mimi nahitaji support, si ndio? Na nyinyi wote mpo tayari kunisupport.
Sasa tuko tayari.
Tayari.
Lakini siku zote kwenye maisha anayekutendea wema lazima umtendee
Ndio.
Wema.
Wema.
Lipa fadhila. Sasa mimi ukishaniunganisha na Diamond nimetoka nimekuwa star kama Mondi ile chibu. Sasa na mimi nataka ni Fanya wewe mwenyewe si unaigiza, unafanya fanya mambo.
Haya, mimi ninajikubali, mimi msanii mkubwa duniani na Tanzania nzima kwa raha zangu. Mimi ndo Mr. Bean wa Tanzania.
Safi.
Nikikwambia mwanangu hello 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 hello. Watoto wote wanacheka ambavyo hawana. Afu kuku wananijua kuku.
Hatari.
Kuku wote wa Tanzania naeleza mzuri.
Sasa
Wakiniona tu kingwani kaka kingwani kaka. Hadi kuku wananitambua mimi.
Ada kizungu.
Aye. Mimi ndo comedian.
hatari. Sawa. Sasa bro, hapo hapo mimi nataka nikuunganishe wewe sasa. Kuna msanii mkubwa sana duniani na mimi nataka movie zako dunia nzima ikujue. Nataka uwe mkubwa zaidi, sio kuku tu sasa hivi, yani hata mwewe wakujua akikuona Kingwendu Kingwendu Kingwendu, nakupa mchongo wa dunia nzima sasa huo.
Mchongo upi?
Nataka unakosea kwa sababu mimi mbona nimeamini kila kitu. Sasa mimi nataka tusaidiane hapo.
Ndio nakusikiliza sasa.
Sasa hapa mimi nataka nikuunganishe na kakaangu.
Tushakubaini tayari nini nitakusema. Tushakubaini nini nitakusema ehe.
Nataka nikuunganishe na kakaangu ambaye naye anafanya filamu nje kote, anamjua dunia nzima, na ukimtaja jina lake kila mtu anajua.
Kaka huyo. Kaka una kaka gani wewe?
Huyo ni ana hatari. Huyo anamuita Kingo Madavidavi.
Kumbe na blazani kumbe.
Ehe.
Hatari huyo. Sharukani yule Muhindi ni ndugu yangu mimi.
Nani?
Sharukani huyo, Sharukani.
Hi?
Kuchi kuchi ile mimi niko nyuma ya kamera. Kuchi kuchi hota he. Ding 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 ding. Mimi niko nyuma ya kamera.
Mama ya sababu sasa ishakuwa shida. Hi? Sasa wewe Sharukani yule Muhindi. Wewe sura kama makali wa beberu alafu ndo mweusi kama mafuta ya bunduki, hebu niambie. Eh? Wapi na wapi una Sharukani?
Wewe amini bro. Mbona mimi nimeamini Diamond ndugu yangu?
Bwana, kama ukisikia uongo huyu bwana mdogo, uongo ndio umekithiri.
Kaka mkubwa.
Hapo ndio ulipolala uongo.
Lakini blaza.
Wote tunaongopa, lakini dogo kavunja rekodi. Sharukani?
Wewe mbona kuamini kwamba Diamond ndugu yako?
Lazima aamini kwa sababu si mama Diamond na mimi si mtu na nani na kaka yake.
Lakini blaza.
Lakini Sharukani wapi wapi na Sharukani huyu?
Sasa anakupa mifano.
Sasa nakataaje kati mimi ndugu yangu kabisa
Na unakataaje kama ndio Sharukani sio ndugu yake?
Kama unataka mifano,
mimi nakataa yule Sharukani Muhindi huyu Msukuma.
Ah, wewe Mzaramo wa Kibada kwenu.
waende weusi hamna. Waende weusi hamna.
Embe ndio kukutana embe Kibada.
Bwana haya bwana.
Blaza usiondoke, sikia.
Basi mmeshinda.
Blaza, udogo hoja kuongea point sana, umeona?
Pointi gani?
Saidia ni kusaidia.
Saidie.
Wewe unamsaidia kumkuesha na Diamond Platnumz, sawa sawa kwa Na huyu Shah Rukh Khan ana ndugu naye.
Naye kusaidia Sharukani.
Yeye naye mwigizaji mkubwa kama Shah Rukh Khan.
Hapo hata hivyo.
Sasa na wewe nao unamchochea ingie motoni.
Ah, simchochei mimi na nini tu na nachangia mada.
Namuongezea dhambi.
Shah Rukh Khan.
Msimkandamize, msimuongezee dhambi zaidi na dhambi. Hiyo ni dhambi, kuongopa ni dhambi.
Hata hivyo.
Sasa mimi naona kijio kimenishinda hiki. Kwa sababu kama ni uongo umekithiri. Kweli watu tunaongopa, lakini udogo.
Malipo si duniani tunalipana bwana.
Udogo bwana amenipiga bao. Samahani jamani. Tunaona muendelee tu na shughuli zenu.
Kwani nikuulize, umesikia? Nikuulize kitu.
Hiyo swala kukusaidia basi jamani.
Ngoja basi, usiondoke. Kwani hamna mwindi mweusi? Ah, hamna mwindi mweusi.
Wapo, wapo.
Haya, je, na Kigoma kuna Wazaramo?
Sasa udogo. Wapo.
Wapo.
Ehe.
Kwa hiyo wewe Mzaramo wa Kibada na Kigoma. Kwa hiyo akubali kirahisi, au sio?
Ehe. Atake sitake lazima akubaliwe.
Ah, leo kwa usikubali kama nani? Mwindi mweusi.
Mimi ni mweusi.
Wewe hiyo itokee hiyo.
Jumakani.
Impossible. Muhindi. Awe kakaako wewe.
Wewe umelima nyanya, umelima nyanya, umelima maembe Kibada na tenga lako la embe na Kibada ukuuza feri.
Mwanangu.
Au Kigoma wewe Diamond una udugu naye wapi? Umeanza na lini udugu?
Mimi sibishane nawe.
Yule Manyema, wewe Mzaramo wa Kibada mcheza ngoma.
Baba, unanitemea mate, unanitemea mate, unanitemea mate.
Na imemwali toka Angalia alafu shika puke. Haya, cheza ngoma tuone. Karibu tena.
Bwana mdogo umeshinda bwana.
Karibu tena.
Sema nini? Blaza Kingwendu.
Tunaogopa, lakini wewe bwana, acha na mimi.
Karibu tena.
Achana na mimi. Eti Sharukani kakako, Sharukani kakako. Wakajibu. Dogo hili naongopa hili. Hivyo umeusomea wapi uongo? Umenishinda hata mie.
Malipo duniani.
Haya bwana, Sharukani kakaako.
Diamond mjomba wako.
Wege wewe.